MAMBO NANE YENYE UTATA katika Uislamu. Kabla ya kuanza kuingia katika mada, nina neno la kusema. Nami niseme hivi. Kila mara kwangu ninajibu hoja zilizopotofu ambazo walimu wa Kiislamu na mashehe wanazitoa dhidi ya imani ya Kikristo. Ninapojibu hoja hizi, ni vyema kuzingatia hili kwamba kila ninaloongea napenda kutumia usahihi wa majibu yangu kwa njia ya Qur'an, hadithi za Muhammad na vitabu vingine vya Kiislamu. Kwa upande wa Ukristo ninatumia Biblia, na wale ambao watapinga lile nitakalonukuu, basi tafadhali wanisaidie vile wajuavyo, hasa katika yale ninayonukuu tu. Maana lawama, vitisho na kebehi bila usahihi havitasaidia watu kujua ukweli na kujikomboa. Nasema haya mapema kwa sababu Waislamu wengi hupenda sana kukebehi, tena ukebehi Ukristo na kusema vibaya na hata kuwadharau Wakristo wenyewe. Waislamu wanauona Ukristo kama takataka, watu wake ni watu walio wachafu, wachafu kiroho, na kusema wanakosa uhusiano na Mungu aliye hai. Waislamu wanauona Uislamu kama imani pekee yenye ukweli kupita Ukristo. Napojaribu kuwaonya kwamba Uislamu sio imani sahihi, huja juu tena kwa vitisho. Utasikia wengine wanasema, unachezea Uislamu wewe, basi utaona. Hawataki kuambiwa ukweli, ila wao kuusema Ukristo hiyo ni sawa. Basi ningeomba tujifunze pamoja kwa upole na utulivu, tusiwe na jazba na hasira yote tuiweke pembeni, bali tuone neno linasema nini. Nilikuwa katika vijiji vya mkoa wa Morogoro kwa shughuli za Injili. Kwa bahati nzuri kwangu nilikutana na waadhiri wa dini ya Kiislamu wakitoa ujumbe wa Allah kama walivyoniambia. Hivyo haikunipa shida mimi. Tena nilifurahi kwa sababu ingawa walisema wanatoa ujumbe wa Allah, lakini waliutaja sana Ukristo na Yesu Kristo, huku wakifungua Biblia karibu mara 1000 hivi kuwafundisha Waislamu. Hivyo ilinipa faraja kwa sababu niliona Waislamu hawa wanatusaidia sana kuingiza au kulisema jina la Yesu Kristo ndani ya vichwa vya waumini wa Kiislamu. Haya yametimia na maneno ya Mungu yameonekana kupitia kinywa cha Mtume Paulo yaliyosema, wengi wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husda na fitna, na wengine kwa njia njema. Lakini kwa njia yoyote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Lakini kitu ambacho kilichonishangaza ni yale mafundisho waliyotoa, ile tafsiri walioitoa katika kifungu cha Biblia walichokuwa wakikisoma. Katika tafsiri walizozitoa na kusisitiza zilionyesha kuwa maneno yaliyomo ndani ya Biblia ni maneno ya mwanadamu. Tena wakishangaa. Nikajiuliza sana, je, wanao ufahamu wa kutosha kuhusu yale maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia? Na kama wanao ufahamu wa kutosha, je, kazi yao ni kuwaambia uongo Waislamu? Je, ni thawabu gani wataipata kwa Mungu aliye hai? Nikagundua kuwa si wao wanaosema maneno yale yenye tafsiri ya uongo ya maandiko, bali ni Shetani ndiye asemaye katika vinywa vyao. Wahadhiri hawa waliwasomea Waislamu wenzao maneno ya Mungu yaliyonenwa na Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia, yaani Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Katika mlango huu maneno ya Mungu yanasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo. Watu hawa wanatafsiri maneno haya kuwa Biblia ni kitabu cha uongo kwa sababu kalamu ya waandishi imeifanya kuwa uongo, au nimesema imeandikwa na wanadamu ambao ni waongo. Nimesikitika sana kwa sababu hawajui maneno hayo ya Mungu yana maana gani. Ukweli, maneno haya ya Mungu hayana tafsiri kama hiyo ambayo Waislamu wanaitafsiri. Maneno haya ya Mungu yanawaonya Wayahudi wale waliojidai kuwa wanayo torati ya Bwana, lakini wakati huo huo wapo watu ambao huyageuza maneno ya Mungu yaliyo ndani ya Torati. Tena kwa kukebehi na dharau, Waislamu hawa wakatangaza hadharani katika muhadhara ule kuwa Biblia ni kitabu cha uongo kwa sababu ni kalamu ya waandishi. Nami niliamini kuwa hayo yote ni njia ya kuubeza na kuudharau Kristo. Nikajiuliza sana, je, hivi kuna Waislamu wangapi walio waumini waambiwao yaliyo ndani ya Qur'ani ambayo hayana jibu la kimungu? Je, wasikiapo katika masikio yao ambayo yana utata ulio dhahiri watasemaje? Watakuwa tayari Waislamu wote kusikia ukweli halisi kwa yale ambayo wao wanaamini kuwa ni maneno ya Mungu aliye hai? Basi hapo nilipoona vema kwamba na mimi katika kitabu hichi cha Mungu niweze kuwaonyesha wahadhiri hawa pamoja na Waislamu wote, kuwaonyesha Waislamu wote mambo 7 ama 8 yenye utata katika Uislamu. Najua yapo mambo mengi, lakini kwa haya 8 yataleta changamoto kwa Waislamu kuichunguza imani yao kwa uthabiti, ili wajue kuwa wanajisumbua bure kuamini kitu ambacho kamwe hakiwasaidii katika maisha ya pili, yaani baada ya kufa. Nataka niwathibitishie kwa mara nyingine kwamba hakuna imani nzuri na salama ya kuwafanya wanadamu wote waende mbinguni aliko Baba wa roho zetu isipokuwa ni Ukristo tu. Ukristo na Biblia yenye maneno sahihi ya Mungu aliye hai ndiyo daraja la kuwavusha wanadamu wote ng'ambo ya pili, mahali ambapo hapana mateso wala vilio. Nafasi hii ambayo Mungu amewapa wanadamu wote, yaani Biblia yenye maneno ya Mungu na Ukristo, baadhi ya Waislamu wanaionea shauku sana kwa kuutamani Ukristo. Tena wanatamani Biblia kiwe kitabu chao cha kuwaongoza, lakini kwa sababu ya woga wa kutengwa na ndugu zao na jamaa zao, wamebaki kuumezea mate Ukristo. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaonya wale Wayahudi waliogopa kumkiri Yesu mwana wa Mungu tena mbele ya macho ya watu. Hili linaonekana katika Yohana sura ya 12 mstari wa 42 mpaka 43. Na hapo maneno ya Mungu yanasema, walakini hata katika wakuu waliokuwamo wengi walioamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na masinagogi, kwa sababu walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Nataka ujue ukweli huu kwamba utukufu wa Mungu unapatikana katika Ukristo ambao una kitabu pekee cha Mungu, yani Biblia. Qur'an na Uislamu hakuna utukufu wa Mungu ndani yake. Muhammad amepokea maneno mengi kutoka kwa Allah yanayomuonyesha kuwa Ukristo na Biblia vimekuwepo kwa mkono wa Mungu aliye hai, na yeyote atakayesema kinyume, huyo adhabu yake ya kiyama haitamwepuka. Tunasoma hayo katika Qur'an, kitabu ambacho wanakiamini Waislamu wote. Katika sura ya pili aya 75 Baraka, panaposema maneno yaliyo ndani ya Biblia ni kalamu uhai, yaani maneno ya Mungu. Pia vitabu vilivyo ndani ya Biblia, Korani imevieleza kwamba vimeteremshwa na kwamba havikutungwa na mtu. Soma sura ya 4 aya ya 136 Nisaa na sura ya 6 aya ya 156 An'am. Korani inasema pia kuwa Biblia ina nuru ndani yake na hekima na pia uongozi kwa wamchao Mungu. Ukisoma tena sura ya 3 aya ya 184 Imran na sura ya 5 aya ya 46 Maida, na pia ukasoma Anbiya sura ya 21 aya ya 4, Muhammad mjumbe wa Allah, nabii wa Waislamu, aliamriwa na Allah ya kwamba afuate uongozi wa waandishi wa vitabu vya Torati, Zaburi na Injili. Ukisoma sura ya 6 aya ya 90 Aman, Kurani inawaita waandishi wa vitabu vya Torati, Zaburi na Injili kama Al-Nasra, Subuhana na pia walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisoma sura ya 21 aya ya 7, sura ya 42 aya ya 3 na sura ya 16 aya 43. Haya yote yanaonyesha kuwa mhadhiri yeyote yule atakayefundisha kuwa Biblia si kitabu cha Mungu au maneno yaliyomo ndani ya Biblia si maneno ya Mungu, huyu anakwenda kinyume na Uislamu. Ndiyo maana nilipowasikia wahadhiri wale kule kijijini wakisema Biblia si kitabu cha Mungu na maneno yaliyomo ndani yake si maneno ya Mungu, hakika niliwahurumia sana. Nilijua kuwa waliosema sio agizo la Allah wala nabii wao Muhammad, bali nilijua wazi kuwa huyu ni yule baba wa uongo aliyemtaja Yesu katika Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 44 utasoma maneno haya: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu zamani, wala hakusimama katika kweli, na kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemao uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu ya hiyo nasema iliyo kweli, haimsadikiki apate kuongezeka idadi ya watu wasiomtii Mungu, apate kwenda nao jehanamu. Kwa kule kusema eti maneno yaliyomo ndani ya Biblia si maneno ya Mungu, bali ni maneno ya watu, ni kumkosea Mungu aliye hai na kuwajulisha watu kwamba Qur'an ndicho kitabu cha Mungu. Nayo pia ni kumkosea Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, watu ambao alipendezwa nao. Watu hawa katika maisha yao yote hata mara moja hawajawahi kutamka habari za Mungu aitwaye Muhammad bin Abdallah. Kwa huyo ni mmoja kati ya manabii wa Mungu wetu, yaani Yehova. Wala hata siku moja hatujawahi kusikia habari za Uislamu ukitangazwa na Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa hii ni dini ya Mungu aliye hai. Wala hatusomi mahali popote katika vitabu vilivyotangulia kwamba habari za kitabu cha Mungu wa mbinguni kiitwacho Qur'an. Ndiyo maana nimeona vema kuwaonesha mambo manane yenye utata katika Uislamu. Utata wa kwanza. Utata namba 1: kurogwa kwa Nabii Muhammad. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba manabii wa kweli wa Mungu, tena Mungu aliye hai, wanalindwa na Mungu. Sijawahi kusoma mahali popote katika vitabu vya Mungu vilivyotangulia panaposema manabii wa Mungu walilogwa kwa uchawi na maovu ya shetani. Tunasoma katika Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka 15 jinsi Mungu alivyomhakikishia Yakobo ulinzi kutoka kwake. Tutasoma maneno haya: Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja na mahali pale akaweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Isaka, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na tazama, mimi ndipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Haya ni maneno ya Mungu yakionyesha jinsi alivyowalinda na anavyoendelea kuwalinda watumishi wake. Katika Kutoka sura 23 mstari wa 20 mpaka 22 tunasoma maneno haya: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Mungu anawahakikishia Wanaisraeli kwamba yeye atawalinda, akiwa na maana kuwa katika mikono yake hakuna nafasi ya mwovu shetani kuifanya chochote ambacho anakitaka. Mungu akatamka waziwazi kuwa wale manabii wote na wanadamu wote walio ndani ya Mungu wa kweli, hakuna uchawi. Uchawi hauko kwao wala hakuna uganga.
Tazama pia katika Hesabu sura 23 mstari wa 23, ambao maneno ya Mungu yanazidi kusisitiza jambo hilo. Lakini jambo lililo na utata katika Uislamu ni kuloga na uchawi, hasa kwa Muhammad nabii wa Allah. Qur'an inasema kuwa Muhammad nabii wa Allah alilogwa kwa uchawi na Myahudi mmoja aitwaye Labid bin Asam. Inadaiwa baada ya mkataba wa Hudaibiya, Muhammad aliporejea Madina, ujumbe wa Wayahudi kutoka Khaibar ulifika Madina katika mwezi wa Muharram, mfungo wa 4. Ndipo walipokutana na mchawi mashuhuri aliyeitwa Labid Asam ambaye alikuwa wa kabila la Bani Zulanig. Wakamwambia, wewe unayajua vizuri aliyoyafanya Muhammad kwetu. Tumejaribu sana kumloga lakini hatukufanikiwa. Sasa tumekujia wewe, kwani wewe ni mchawi mkubwa zaidi kuliko sisi. Pokea hizi sarafu tatu za dhahabu na umtupie uchawi wa nguvu Muhammad. Basi kulikuwa na mvulana wa Kiyahudi ambaye alikuwa kama mtumishi katika nyumba ya Muhammad. Kwa kumdanganya na kumshawishi, waliweza kupata kipande cha kitana cha Muhammad kikiwa na nywele zake chache. Uchawi wenyewe ulifanywa juu ya nywele hizo pamoja na meno ya kitana hicho. Labid Asam akachanganya ujuzi wa manuio yake, akaweka zinguo hilo la uchawi chini ya jiwe juu ya sakafu, chini ya maji, ndani ya kisima cha Bani Zulaig kilichojulikana kwa jina la Dharwan au Dhairwan. Baada ya kuliweka zinguo hilo katika kalala la mitende dume, ilichukua mwaka mmoja kamili kwa uchawi huo kuonesha athari yake juu ya Muhammad nabii wa Allah. Habari hii ya kulogwa nabii wa Allah, Wayahudi walipoisikia walishangaa sana. Nabii wa Mungu alogwe? Kwa Wayahudi wale waliomwamini Mungu wa kweli aitwaye Yehova, haikuwaingilia akilini eti nabii kulogwa. Walijua manabii wote wanalindwa na Mungu, tena dhidi ya uchawi, na Mungu aliwaambia hivyo kwa kutumia maneno haya: hapana uchawi juu yako Yakobo, wala hapana uganga juu yako Israeli. Na maneno haya yanapatikana katika Hesabu sura 23 mstari wa 23. Basi haya yalikaa akilini mwao na wakaamini kabisa kwamba nabii wa Mungu hawezi kulogwa na wachawi kwa sababu analindwa na Mungu. Lakini pia Wayahudi waliamini hivyo kwamba nabii wa kweli wa Mungu aliye hai hawezi kulogwa kwa sababu ya ule ushuhuda walioshushiwa tena kwa macho yao na masikio yao kule Misri. Wachawi wa Farao walishindwa kumloga Musa. Jambo hili ndilo lililowafanya Wayahudi kuwabeza Waislamu waliomwamini Muhammad kwamba wanamwamini nabii ambaye amelogwa na uchawi. Hii ndiyo iliyosababisha Muhammad kudai kwamba amepokea aya mbili kutoka kwa Allah zisemazo, na hii ni sura 17 aya ya 47 mpaka 48, Surat Bani Israel. Na tutasoma maneno haya: tunajua sana sababu wanayosikiliza wanapokusikiliza na wanaponong'ona. Wanasema hao madhalimu kuwaambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza.